Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri huko Mashariki ya Kati, na leo tuelekee katika ukingo wa magharibi mwa Israel. Raia wa Palestina wanaoishi katika ukingo wa magharibi unaokaliwa na Israel huko kaskazini mwa Israel wamesema wanahofia huenda ukingo huo ukawa kama Gaza ya pili kufuatia mashambulizi yanayoendelea kufanywa na jeshi la Israel. Baadhi ya raia wameonekana kuyahama makazi yao huku nyuso zao zikiwa zimechoka na walionekana wakiwa na vitu vichache mikononi mwao wakikimbia hali ya wasiwasi katika eneo hilo. Wamemalizana na Gaza na sasa wamekuja hapa kwetu katika ukingo wa magharibi kulipiza kisasi. Kama raia hatuhisi usalama wowote kwetu, walisema baadhi ya raia. Tarehe 21 Januari mwaka huu, baada ya kufanyika kwa mazungumzo ya usitishaji wa vita na mabadilishano ya mateka wa Israel na wafungwa wa Kipalestina kati ya wanamgambo wa Hamas na jeshi la Israel, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alianzisha operesheni katika ukingo huo wa magharibi, hasa katika mji wa Jenin, akidai kuwa ni operesheni ya kupambana na ugaidi. Uvamizi huo mpya wa Israel unaohusisha mashambulizi ya anga na ardhini unaendelea kukua siku hadi siku, hali inayosababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, kutekwa kwa baadhi ya raia na hata vifo. Raia wa eneo hilo wanahofia huenda ukingo huo unaweza kuwa kama ilivyo katika ukanda wa Gaza kufuatia mashambulizi makali yanayoendelea ambayo yanaharibu vibaya ukingo huo mithili ya ukanda wa Gaza. Aidha, jeshi la Israel la IDF limewafukuza wakimbizi wote wa Kipalestina waliokuwa wakiishi katika kambi ya wakimbizi ya Jenin, na hivi sasa jeshi hilo linatumia kambi hiyo kama kituo chao cha kijeshi kuendesha kile wanachokiita ni operation ya kuzuia ugaidi katika ukingo wa Magharibi. Itakumbukwa mnamo Januari 29, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alisema kuwa jeshi la Israel litasalia katika kambi hiyo mara baada ya kumalizika kwa operesheni hiyo kwa lengo la kuhakikisha kuwa ugaidi haurudi tena. Sambamba na hayo, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya wakimbizi 40,000 wa Kipalestina wamefukuzwa kwa lazima kuondoka katika kambi hiyo, huku OCHA ya umoja huo ikiripoti kuwa tangu kuanza kwa operesheni hiyo Wapalestina 39 wamefariki dunia, wakiwemo wanamgambo pamoja na raia, akiwemo mama mjamzito mwenye umri wa miaka 23 na mtoto mchanga. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Israel hapo jana Alhamis viliripoti kuwa jeshi la IDF limewaua wanamgambo zaidi ya 60 wa Kipalestina na wengine 210 wamewekwa vizuizini. Mfuatiliaji wa Fupi Media, na wewe unaweza kutoa maoni yako kuhusu hiki kinachoendelea huko Mashariki ya Kati. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Jina langu ni Imam Shughuli Mali.